Ujanja gani umetumika na wizara? Ukiangalia hii fomu na ukiangalia kwa watu ambao wamepewa hizi karatasi, unaangalia hapa kuna mkoa, kuna jina la mnufaika, alafu hapa kuna idadi ya wanufaika. Kuna namba zimeongezwa hapa katikati. Hizo namba wanaziita ni idadi ya wanufaika. Sasa ukija kwenye jina langu mimi Abdul Nondo, ambayo ni mnufaika, sababu mimi nimeandika, sio kikundi, ni mwenyewe, kwa sababu katika vigezo naruhusiwa kuandika mwenyewe ama kikundi. Mimi nimeandika mwenyewe kwamba naomba baba, mimi nafanya biashara ya viazi mviringo, naomba kiasi cha fedha cha shilingi milioni 50. Nimeandika mwenyewe. Lakini hapa alafu mbele wamesema idadi ya wanufaika, wameniongezea watu 10. 10 ambao hawa watu 10 mimi siwajui. Wameandika wanawake 7, wanawake 3, wanaume 7, ambao siwajui hao wanawake 3 wanaume 7 wametokea wapi. Na mpaka sasa wizara haijaja kutoa maelezo. Sasa hizi namba za katikati hizi ndio wamezijumlisha kupata hiyo idadi inayoitwa 1961. Narudia, majina ya wanufaika yako hapa pembeni, ni haya huku. Haya ndio majina ya wanufaika. Wizara ilipaswa kutupa orodha kulingana na majina ya wanufaika yaliyoandikwa huku, sio orodha na idadi kulingana na namba walizoongeza katikati. Tulitarajia wahesabu mnufaika Abdul Nondo, Soloka Mgerebahu, Hamza Burhani, sijui Diana Adonyeza, Gibson Mtemela, hawa ndio wanufaika. Kwa serikali ilipaswa kuwajumlisha hawa ndio kuwaita wanufaika. Serikali imekuja, Wizara ya Maendeleo ya Vijana imekuja kuchukua idadi iliyoongeza hapa mbele, ndio wakawaita wamenufaika na mkopo, ambao ukijumlisha hii idadi iliyoongezwa hapa mbele unapata 1961 kwa ambao wanazungumza wao wametoa mkopo kwa watu 1961, ambao ndio hiyo orodha hii. Ukisoma mwisho unapata 1961 jumla, ndio ambao wakaenda nayo kwa vyombo vya habari kwamba vijana 1961 wamepata mkopo. Kwa hiyo wametumia neno wanufaika mara mbili ili kuchanganya watu. Hapa kwenye orodha ya jina la muombaji wametumia neno mnufaika. Hapa katikati hapa wameweka tena idadi ya wanufaika. Wamewatoa wapi hawa watu walioongeza hapa katikati? Hizi namba wamezitoa wapi mpaka kuziongeza? Kwenye fomu yangu mimi huku ukiangalia humu fomu hakuna hiyo, hakuna idadi, hakuna kundi, hakuna sijui wanaume 7 wanawake 3, hakuna humu. Wao wametoa wapi hiyo idadi? Kwa hiyo mimi wasingelinipa haya nisingeyaona. Na ndio ilikuwa dhamira ya dhati ya Ngome ya Vijana kuomba huko ili tuone uhalisia wake ndani. Sasa ni changamoto. Idadi ni takriban vijana 78 sawa na asilimia 0.30 ya waliopata mkopo. Sio idadi ya watu 1961 inayozungumzwa. Ni taarifa ya uongo, ni taarifa za kupika, na mpaka sasa wizara hawajaja kutoa majibu ya hao watu katikati walioongeza wamewapata wapi. Kumekuwa na dhana tofauti tofauti kwamba bwana, hao watu walioongezewa ni watu ambao watanufaika kupitia mnyororo wa thamani, kwamba wewe kama unasafirisha viazi, kuna mkulima utampa hela, kuna dereva utampa hela, kuna anayekubebea viazi utampa hela, kuna dalali utampa hela. Hao ndio mnyororo wa thamani waliokuongezea. Wamewajuaje kama ni watu 10? Wamewajuaje kama ni wanaume 7, ni wanawake 3? Oh, hapana. Hao ni watu watakaonufaika na biashara yako, ambao watakuwa nyuma yako.
Wamewajuaje kama ni watu 10 watakao kuwa nyuma yangu? Wamewajuaje kama wanaume ni 7 wanawake 3? Watu oh, au bana itakuwa ni kikundi wamekuongezea. Unaniongezeaje kikundi ambao siwajui? Lakini mwisho, kwa nini hao unaosema umewajumuisha? Yaani kwa nini umewajumuisha na wenyewe wamepata mkopo? Kama unasema ni chain of, unasema hiyo value chain. Yaani kama mimi mfanyabiashara ni mkulima, ataniuzia viazi, dereva ataendesha gari la lori, nitamlipa aniletee viazi Mabibo, alafu kuna dalala atanisaidia. Kwa nini hao watu mwajumlisha kwenye orodha yako ya waliopata mkopo? Na unasema nimetoa mkopo kwa watu 1961. Kwa hiyo ni changamoto sana. Sasa mimi nimesikia mwenezi wa Chama cha Mapinduzi Kenani Laban Kihongosi akitaja jina langu. Kama nilivyowaambia, walinipa ili kuhalalisha. No, anaongea tu. Anasema amepata mkopo lakini analalamika. Wao walitaka mimi nikae kimya. Yaani wao walitaka kwa kunipa wao mkopo nikae kimya. Mmetoa mkopo kwa vijana 78 kati ya vijana 30,384. Mme fake number, mmeongeza idadi ambayo haieleweki. Idadi ya watu mnaoita 1961. Unataka mimi nikae kimya kwa sababu nimepata mkopo? Never. Over my dead body. Siwezi kufanya hivyo. Sasa mimi nimwambie Kenan, na nitamuuliza maswali ambayo yeye na Wizara ya Maendeleo ya Vijana watapaswa kuyajibu. Swali la kwanza ambao namwambia Kenan na Wizara ya Maendeleo ya Vijana, neno wanufaika katika hii orodha walikuwa na maana gani? Neno wanufaika katika hii orodha walikuwa na maana gani? Maanake wametumia neno wanufaika ili kuvuruga tu. Wanakuwekea jina mnufaika, alafu katikati wanakuwekea idadi ya wanufaika. Hawaeleweki au wanufaika ni watu gani? Swali la pili, hawa wanufaika waliowaongeza mbele ni wanufaika gani? Wametoa mkopo kwa watu 1961. Uliza watu 1961 wamepatikanaje? Hawajajibu mpaka sasa, hawana majibu. Swali la nne, kwa nini wametumia idadi ya uongo ya wanufaika 1961 kwamba wamepata mkopo badala ya wanufaika halisi 78 walioorodheshwa kwa majina katika orodha? Hii ndiyo orodha. Ukitaka kujua wanufaika unaangalia majina huku, ambapo kwa mikoa yote 20 ni takriban namba ya 78 tu na sio 1961. Tano, ni ipi orodha halisi ya wanufaika waliopata mkopo kutoka kwenye idadi ya walioomba 30,384? Ni ipi sasa ni idadi halisi? Kwa sababu wao wanasema idadi ya waliopata mkopo ni 1961. Hii sio idadi halisi. Hii ni idadi iliyopatikana kwenye hizi namba za katikati. Tunataka idadi halisi ya walioomba 30,384. Mtupe idadi halisi ya walioomba, sio mtupe idadi ya namba ambazo wao wameziongeza na hazijulikani ni watu gani. Swali la sita, kwa nini wanadanganya vijana wa taifa hili? Kwa nini mnapoteza matumaini na matarajio ya vijana wa taifa hili? Kwa nini mnafanya vijana wa taifa hili kama watoto katika swala la mikopo na uwezeshaji? Ndugu Kenani Laban Kihongosi na Waziri wa Maendeleo ya Vijana Joel Arthur Nanauka wanijibu maswali haya ambayo nimeuliza. Lakini jambo lingine la msingi, Kenani Kihongosi ambaye ni mwenezi wa Chama cha Mapinduzi. Uenezi ni kazi kubwa, ni nafasi kubwa sana. Lakini mimi amenishangaza, na ndiyo sehemu alivyo siku zote, amegeuka kuwa chawa wa wizara. Mwenezi wa CCM amegeuka kuwa chawa wa wizara, kuisifia na kuipongeza wizara, kuwa msemaji asiye rasmi wa Wizara ya Maendeleo ya Vijana. Kiongozi ameonekana akisifu na kuipongeza wizara badala ya kuitaka wizara iwajibike. Huwezi kuisifu wizara kwa kutoa mikopo kwa vijana 78 tu, alafu unakuja mbele ya vyombo vya habari unaisifu wizara badala ya wewe chama kuitaka serikali iwajibike. CCM ni chama dola, ni chama serikali, sio chama ambacho kipo tayari kuisimamia serikali kwa ustawi wa maisha ya wananchi. Kimekuwa ni chama cha kusifu na kuipongeza serikali, viongozi wa serikali, idara zake, watendaji wake, asubuhi, mchana, jioni, badala kutaka watendaji wa serikali na serikali kuwajibika. Ni aibu kubwa sana kwa chama kinachoitwa chama tawala. Mwenezi wa chama tawala CCM, ndugu Kenan Kihongosi, haoni haya wala aibu kutoka hadharani kusifu na kupongeza Wizara ya Vijana kwa kutoa mikopo kwa vijana 78 sawa na asilimia 0.30 ya vijana wote 30,384 walioomba. Hoja sio Nondo amepata. Hoja mmetoa mikopo kwa vijana gani? Vijana wangapi? Ndiyo hoja. Kumpa Abdul Nondo ili kuhalalisha maigizo yenu ya kudanganya umma kwamba mikopo ipo na inatolewa bila ubaguzi. Jambo hilo halitawasaidia, halitawasaidia. Vijana wanataka mikopo, vijana wanataka uwezeshwaji na sio danganya danganya, na sio maigizo, na sio uongo. Mfano, mkoa wa Lindi katika hiyo orodha ukiangalia katika mkoa wa Lindi kwa mfano, amepata kijana mmoja tu. Yaani wizara huoni aibu kuja mbele ya vyombo vya habari kutoa orodha ambayo mkoa wa Lindi kijana mmoja tu ndo kapata mkopo. Kigoma ni kikundi kimoja tu ndo kimepata mkopo. Simiyu kijana mmoja tu ndo kapata mkopo. Morogoro kijana mmoja tu ndo kapata mkopo. Iringa vikundi viwili tu ndo vimepata mkopo. Manyara kikundi kimoja tu ndo kimepata mkopo. Mbeya kikundi kimoja na kijana mmoja ndio amepata mkopo. Dar es Salaam mji wa biashara vijana 13 na vikundi vinne. Unataka Nondo asiseme eti kwa sababu umempa mkopo? Unataka vijana tusilalamiki kwa hiyo orodha ya maigizo na danganya toto mnayotuletea? Naiambia serikali kuficha uhalisia huu na kufanya maigizo na propaganda haitawasaidia kwa namna yoyote, haitawasaidia. Kitakachotatua tatizo la vijana ni kupewa mkopo na kuwezeshwa. Acheni na propaganda yenu ya Nondo kapata, Nondo kapata, haiwasaidii. Maigizo yenu hayatawasaidia. Mwenezi wa chama tawala ndugu Kenan Kihongosi haoni haya wala aibu kutoka hadharani na kuipongeza Wizara ya Maendeleo ya Vijana, wizara ambayo imepika taarifa za uongo kwamba imetoa mikopo kwa vijana 1961 ikiwa sio kweli, ikiwa ni uongo. Vijana waliopewa kwa namba ni 78, hawazidi hata 100. Yeye kama mwenezi wa chama tawala alipaswa kuitaka wizara kuwajibika, kuitaka wizara kujibu hoja. Badala yake amegeuka, amekuwa chawa wa wizara, kusifu wizara na kuipongeza wizara, jambo ambalo limevunja moyo sana vijana wa nchi hii. Mapendekezo yetu, sikutaka hata kutoa mapendekezo leo kwa sababu tumekuwa tukitoa mapendekezo mara zote, serikali inapuuza, serikali inadharau, wizara inapuuza, wizara inadharau, kwa kuamini kwamba wanavyofanya ndiyo sahihi. Ila pendekezo la leo la kwanza ni hili hapa, na walishike hili. Wizara ya Maendeleo ya Vijana iache maigizo katika swala la uwezeshwaji vijana kiuchumi na utoaji wa mikopo.
Wizara na serikali ilitazame kundi la vijana katika jicho la ukweli, jicho la uwazi na dhamira ya dhati katika kushughulikia masuala yao. 70% ya idadi ya watu Tanzania ni vijana chini ya miaka 35, 70%. Nchi hii ni ya vijana, vijana ambao wana njaa, vijana ambao uchumi wao haueleweki, hawajui kesho yao, hawana matumaini, vijana ambao hawana ajira. Ni hatari sana kucheza na kundi ambalo lina njaa. Ni hatari sana kucheza na kundi ambalo halina ajira. Ni hatari sana kucheza na kundi ambalo halina matumaini ya kesho. Hawa vijana wa nchi hii, vijana wa nchi hii hatuna matumaini ya kesho. Vijana wa nchi hii tuna njaa. Vijana wa nchi hii hatujui hatima ya uchumi wetu. Serikali inatuletea maigizo. Ni hatari sana, sababu hawa vijana watavumilia, watachoka. Na mmesikia vizuri nyie ripoti ya Jaji Chande ambayo tunaipinga. Moja ya sababu ambayo alizungumza ya machafuko ni ukosefu wa ajira. Serikali bado inachukulia kundi hili kwa wepesi wepesi, na haya sio maneno yangu, haya maneno kwa wanaosoma political science, sayansi ya siasa wanaelewa. Yamezungumzwa, maneno haya yamezungumzwa na wanafalsafa mbalimbali. Ukimsoma mwanafalsafa Alexis de Tocqueville amezungumza namna gani serikali haipaswi kucheza na kundi lenye matarajio makubwa, lenye matumaini makubwa, na kuacha kutekeleza matarajio hayo ni hatari. Haya yamezungumzwa na Karl Marx. Haya yamezungumzwa na Davis James 1962 katika dhana yake inayoitwa Davis Chicago's Model. Anaelezea namna gani kundi likiwa na matarajio, usipotekeleza matarajio yake inaweza ikatokea revolt, ikatokea changamoto, ikatokea ghasia. Ni kwa sababu watu walikuwa wanaaminishwa, matarajio yao yameshindwa kutekelezwa, wanatafuta njia nyingine ya kupambana ili wapate wanachonyimwa, ili wapate wanachokitaka. Wizara ya Maendeleo ya Vijana na serikali, tazameni kundi la vijana kwa jicho nyeti sana. Please, msilete maigizo kwa vijana, msilete maigizo kwa vijana. Haya ambayo yanafanywa na serikali na wizara ni maigizo, ni maigizo. Mimi vijana wanakuja wananionyesha mradi wao. Kuna kijana kanipata ananionyesha mradi wake, mradi wake ukiutizama ni bora mzuri kuliko hata wangu nilioandika, kakosa mkopo. Kuna kijana kanipata ni boksi, kaomba milioni 2 tu, kakosa mkopo. Kuna kijana kanipata kaomba milioni 5 tu, kakosa mkopo. Sasa nyewe serikali mnaweza nini? Kipi mnaweza? Nje ya maigizo na propaganda, kipi mnaweza? Kipi mnaweza? Serikali, kipi mnaweza? Ni hatari sana kucheza na kundi la vijana, ni hatari mno. Wizara, Joel Arthur Nanauka, umeaminiwa kwenye wizara hiyo, acha maigizo, acha maigizo, acha maigizo. Pendekezo letu la pili, tunaitaka Wizara ya Maendeleo ya Vijana kuondoa vigezo vya leseni ya biashara katika kuomba mkopo kwa vijana wanaoanza biashara ambao ndio wengi. Kumekuwa na vigezo, sijui leseni, sijui nini, vitu ambavyo vinakwamisha vijana wengi sana. Yaani kijana anataka afungue duka la chips, kibanda chake cha chips, anajua kupika chips, anakosa jiko tu, anakosa mtaji, anakosa sijui vile nini makabati, asaidiwe aeke, afu leseni atapatia mbele ya safari. Oh, lazima uwe na leseni. Kwa hiyo mikopo ya serikali ni kwa ambao tayari wameshaanza. Vijana ambao bado hawajaanza ni vigumu kupata hiyo mikopo. Hata ambao wameshaanza Wanakumbana na kadhia namna hii, watu 78 tu ndio ambao wamepata. Pendekezo la tatu, tunaitaka Wizara ya Maendeleo ya Vijana haraka ifungue dirisha la mikopo awamu ya pili, ili vijana wote ambao hawakupata mkopo waombe na wapewe fedha. Hizi ni kodi za wananchi, pia ni mikopo, italipwa, sio hisani. Nne, tunaitaka Wizara ya Maendeleo ya Vijana itoe na kuainisha sababu halisi za vijana wote waliokosa mkopo, itaje sababu za kukosa mkopo kwa kila kijana. Kama kuna kasoro, kijana apewe nafasi ya kurekebisha taarifa zake na mchakato uendelee. Haipaswi kuishia kusema wamekosea. Haiwezekani vijana 78 tu ndio ambao wamepatia. Vijana takriban 30,306 kati ya vijana 30,384 eti hawajui kuandika proposal kwamba wamekosea taarifa zao. Sisi sote tumesoma bodi ya mikopo vyuo vikuu. Ukikosea taarifa zako wanafungua dirisha, mbadilishe taarifa zenu, mrekebishe taarifa zenu, mchakato unaendelea. Wao wanakuja kutoa kisingizio kwamba vijana wamekosa kwa sababu wamekosea taarifa zao. Sasa siwape nafasi warekebishe ili mchakato uendelee. Maana yake hauna dhamira ya kuwapa. Wewe unakaa tu unaangalia makosa, kuviziana kwamba ikionekana kuna kosa unamtoa nje. Tuambie ukweli, hela zipo ama ni kabobo tu? Ni muhimu sana pia na yenyewe kuuliza. Maana namna hii wizara inavyofanya kazi yake mpaka unajiuliza, hivi hii wizara hii ina hela au inatuletea kabobo tu? Kwa sababu kama ingekuwa yani haiwezi kufanya mambo ya namna hii, mpaka unajiuliza kwani wizara ina hela kweli? Yaani mpaka waziri anatufanya tuhisi kwamba mzigo hamna. Mimi naamini kabisa fedha ipo, na naamini serikali ina hela, naamini serikali haishindwi kutoa mikopo kwa vijana wote wenye uhitaji. Ni kwa sababu tu labda sio kipaumbele kwa serikali. Serikali iache maigizo, ichukulie vijana kundi kwa unyeti wake ili waweze kunufaika. Tano, tunaitaka serikali kurejesha fedha zote bilioni 200 zinazohusu vijana zilizopelekwa kwenye wizara za sekta zirejeshwe kwenye mfuko wa maendeleo ya vijana ili kutunisha mfuko kwa lengo la kunufaisha vijana wengi zaidi. Mmesikia kuna fedha zimepelekwa wizara za sekta. Mnasikia habari wapi tena? Hakuna. Yaani leo tungepata kuelewa hizo wizara za sekta zinatuambia vijana wangapi wamepata, kama ni kilimo wamepata nini, uvuvi wamepata nini, viwanda na biashara wamepata nini. Kimya, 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 kimya. Hupati kabisa habari zote kuhusu fedha ambazo zimepelekwa wizara za sekta. Mpaka tuna mashaka na usalama wa hizo fedha. Kama zipo zisije zikaliwa. Sisi tunaamini serikali ina hela, tunaamini fedha zipo, serikali itoe fedha kwa vijana. Sita, tunataka Wizara ya Maendeleo ya Vijana kuweka wazi orodha halisi ya vijana waliopata mkopo kutoka kwenye orodha ya walioomba, na waweke wazi kiasi cha fedha kwa kila aliyokopeshwa ili kusaidia uwazi, tathmini na uwajibikaji. Yaani unashangaa wizara inatoaje taarifa namna hii kuhusu mkopo? Mmeamua kutangaza, si mtangaze kila kitu. Mmeamua kutangaza, si mtangaze hadi kiasi cha aliyopata, amepata shilingi ngapi? Mnaficha ficha tu hapa. Mimi nilisema, mimi niliweka wazi tangu siku ya kwanza, mimi nimeomba milioni 50. Na wamesema sasa hivi mchakato huko CRDB. Baada ya vigezo vya CRDB ndio tutapitishwa. Tukapatiwe mafunzo ya siku 3 namna ya kutumia hela. Nitaenda. Baada ya hapo nitaangalia mchakato wa marejesho wa hizo fedha, utaratibu wake ukoje. Mimi naenda nao mpaka mwisho hii ngoma. Mpaka kwenye marejesho nitarejesha hizo fedha na nitaangalia zimerejeshwa, fedha zimefika, vijana wanapata au kuna ujanja ujanja ambao upo. Nitaenda nao mpaka mwisho. Na nitapambana kuhakikisha vijana wote ambao wamekosa wanapata mkopo. Na sitakaa kimya. Asanteni sana waandishi, Mungu awabariki sana.
Tunakaribisha maswali. Karibu Mispa.
Na maswali.
Inasemaje?
Swali la kwanza ni kuhusiana na takwimu ambazo wizara imetoa walionufaika na mikopo. Na upande wa pili Nondo nao umetoa kwa 78 ndio wamenufaika. Kati yako na wizara, nani anasema kweli? Kwa sababu wizara imesema hivi na wewe unasema hivi.
Nini?
Asante.
Na swali la pili, nataka kujua target ambao vijana walitakiwa wachukue ni wangapi? Na swali la tatu,
Vijana, target ya vijana?
ni wangapi ambao walitakiwa wachukue hiyo mikopo?
Ah, okay, sawa.
Swali la tatu, wewe ni miongoni mwa walionufaika, kwa nini usingeishukuru hata serikali kwa kidogo ulichokipata hicho?
Sawa, asante.
Alafu nazidi kupiga madongo.
Asante.
Swali lingine?
Naomba nijibu kwanza haya, naomba tafadhali nijibu haya. Kwanza ameuliza maswali matatu. Swali la kwanza anasema mimi na takwimu zangu za vijana 78 tu ndio wamepata. Wizara imekuja na takwimu zake za vijana 1961 ndio wamepata. Nani mkweli? Kwani ukweli unaaminiwa kwa nini? Ukweli unaaminiwa kwa fact mezani, vithibitisho, evidence, ushahidi. Mimi nimewapeni ushahidi. Hawa watu 78 nimewatoa kwenye orodha hii, majina yao, jumla ya wanufaika, nimehesabu majina yao hapa, nimepata watu 78. Wizara imetoa orodha ya watu 1961 kutoka kwenye idadi ya walioongeza watu katikati hapa, ndio wamejumlisha walioongezwa hapa katikati, na mimi nimeongezewa watu 10 ambao siwajui. Sasa hawa watu 10 ambao mimi siwajui, pia wizara imewahesabu kama walinufaika na mkopo, ndio wamepata hiyo 1961. Jambo ambalo wizara haijaja kujibu hawa idadi ya wanufaika watu katikati ni wanufaika gani? Ni watu gani? Huyu Hamza kapewa watu 10, Soloka Mgerembo kapewa watu 3, Diana kapewa watu 6, sijui Generosi Renatus kapewa watu 2, Abdul Nondo hapa kapewa watu 10. Hawa ni watu gani ambao wameongezwa mbele, ambao wizara ndio wamejumlisha hawa watu wamepata idadi ya watu 1961? Kitu ambacho kinatia shaka, kitu ambacho hakina majibu, kitu ambacho hakipaswi kuaminika, na tunaona kwamba ni njia ambayo imetumika na wizara kuongeza namba mbele wanaoita wanufaika ambao hawafahamiki, ambao walikuwa wanatarajiwa kunufaika. Wizara imesema kwenye bajeti yake, imesema kwamba walioomba mpaka Aprili 3, 2026 ni vijana 30,384. Maanake hao ndio waliomba, ambao sisi tunaona pia ni wachache, kwa sababu mahitaji ya vijana ni wengi makubwa, na ni wachache kwa sababu taarifa hazikuwa nyingi, hazikufika chini kabisa. Ni wachache kwa sababu ya vigezo walivyoweka, ni wachache kwa sababu hakukuwa na uratibu mzuri, ni wachache kwa sababu ya vigezo vigumu. Kwa hiyo tunaambia hii 30,384 bado ni ndogo, ndio ambao waliomba. Kwa hiyo sisi tulitarajia taarifa ya wizara juu ya orodha waliopata, tulitarajia angalau iendane na idadi, angalau namba isipishane. Mfano, katika vijana 30,384 wizara ingesema tumetoa vijana kwa vijana 28,000. 28,000 ndio tumewakuta wana vigezo, ndio tumewapa mkopo vijana 28,000, au tumewapa mkopo vijana 29,000. Hawa wengine katika 30,384 wamekosea taarifa zao, wamefanyaje? Tungebishabisha kidogo, lakini kungekuwa na afueni, ungesema ah, vijana wamepewa 28,000 hivi, 29,000 wamepewa. Lakini walioomba 30,384, alafu hata kwa idadi yao walioitangaza, hata kwa idadi yao ambayo ni ya uongo, mimi naijua, hata sitaki kuitamka sababu najua ni ya uongo, ya watu 1961 kwa watu 30,384 bado haitoshi, watu wachache sana. Sasa idadi halisi ni watu 78 ambao ni sawa na asilimia 0.30 ngapi, 35. Swala la tatu, kwa nini sishukuru hata kidogo? Siwezi kushukuru, siwezi kushukuru kwa sababu idadi ya waliopata mkopo haiakisi uhalisia. Yaani siwezi kushukuru kwa sababu Nondo amepata. Na nimeeleza hapa, moja ya dhamira yetu kuomba ni ili tuone changamoto, uhalisia na namna mchakato unavyokwenda. Mimi nitaishukuru serikali na Wizara ya Maendeleo ya Vijana siku ikiacha maigizo ya utolewaji wa hii mikopo, Siku vijana kwa uhalisia wao wakikopwa. Yani wakati naenda kuprinti, wakati naenda kuscan dokumenti zangu za kuomba mkopo, yule dada ambaye aliniskania na yeye aliomba, nimepita hapa anasema mimi nimekosa, na aliomba milioni 4 tu, milioni 4 tu, ili aongeze frame anunue sijui nini ile nini mashine ya kuprintia printer, milioni 4 tu ndio aliomba, amekosa. Mpaka alalamika anasema basi serikali sio inatangaza basi. Kwa siwezi kushukuru serikali mpaka nione imeacha maigizo, mpaka nione kwa macho yangu vijana wananufaika na hizi fedha ambazo ni kodi na ni mikopo watalipa. Nashukuru.
Karibu Daniel, ulikuwa na swali ama limeisha?
Mimi nilikuwa nataka nimuulize Abdul kwa sababu tayari yupo kwenye listi ya wale ambao wamekidhi kupata mikopo na mpaka sasa hivi bado unaendelea kuikosoa pia serikali. Na nani amekuuliza hapo, umeshindwa pia at least hata kuishukuru pia serikali kwa hatua hiyo ambayo imefanya pia kwako. Bado na upo kwenye mpango wa kuchukua huu mkopo ambao tayari umeshaingia kwenye hiyo list?
Asante. Kwanza sishukuru serikali kwa sababu nina vigezo kushinda vijana wengine. Imenipa kwa nia ya kutaka kuhalalisha na kuaminisha umma kwamba Nondo kapata, jamani, mikopo ipo inatolewa bila ubaguzi. Na ndio maana mmesikia wananinanga. Mweneza na ninanga, sijui vijana wao CCM wananinanga. Kila nikitoka kichwa nikizungumza, wewe bwana umepata, kaa kimya. Wewe bwana umepata, mikopo ipo inatolewa bila ubaguzi. Ndio dhamira yao. Haikuwa na dhamira ya kumpa Nondo ili aendeleze biashara yake. Mimi by the way ni mfanyabiashara, yes. Lakini dhamira ya serikali kwenye kunipa mimi sio kwamba walipitia fomu yangu wakasema fomu ya Nondo, yes, Nondo amekizi vigezo, kaambatanisha vizuri. Nondo na yeye kwenye hii orodha ya vijana walio ambao wanapaswa wapate, na yeye apate. Ila anasema Nondo yupo, yupo huyu, tumpe na yeye, tumpe, atakaa kimya tu, tumpe, tutaaminisha umma kwamba mikopo ipo, tumpe. Nashukuru jambo sasa. Lakini dhamira yetu sisi na ni kwenda nao mpaka mwisho, mpaka mwisho wa hili jambo. Tumechukua mkopo, wamenipa, tumeambiwa hapa orodha ipo CRDB, sawa, bado CRDB na chambua chambua kwamba vijana watakaopitishwa CRDB wataitwa. Nataka nishuhudie, niende nayo hii ngoma mpaka mwisho. Watakaoitwa na CRDB ni wangapi katika wao 78? Kama nitakuwepo sawa, wakiniondoa katikati nitasema, nikiendelea kuwepo nitasema, niendelee mpaka mwisho, mpaka fedha inaingia kwenye akaunti nitasema jamani, fedha wameingiza mzigo kwa vijana wangapi, waliochujwa ni wangapi CRDB, mpaka kwenye marejesho. Marejesho fedha zinarudi kweli au kuna upigaji, nitasema. Kwa dhamira ni kwenda nao hawa mpaka mwisho, na tutaendelea kupambana hivi mpaka hatua ya mwisho, dirisha la pili lifunguliwe, vijana waombe, na hatutaki maigizo, hatutaki maigizo kama haya ambayo tumeyaona, hatutaki.
Okay, mimi naitwa Jeyeza kutoka Kipepeo Media. Mi kipekee nakukubali na nashukuru kwa hotuba yako. Ni kiongozi ambaye umenyoka.
Twende kwenye swali.
Kwenye swali wiki hii tumeona sitofahamu. Kuna kijana, kuna maiti imekutwa kijana hana kichwa. Sasa wewe kama kiongozi wa vijana labda una kitu cha kusema.
Naomba hilo swali asilijibu, tujielekeze kwenye maswali ya leo, swala la leo.
Basi kama ulivyosema.
Karibu. Jibu.
Asante. Mimi na swali.
Karibu Sajeni.
Asante. Mimi na maswali mawili kama sio matatu. Mojawapo ni kama kiongozi wa vijana kwenye chama unakiri kwamba haukuwa na vigezo zaidi ya vijana wengine ambao wamepata hii mikopo, ni ishara kwamba serikali bado inatumia au inakiuka vigezo kuchagua watu ambao wananufaika na mikopo kwenye hii michakato. Lakini swali langu la pili, ukiangalia taarifa ya wizara inasema kwamba Mikopo ni programu endelevu, na kwenye pendekezo lenu la tatu umetaja kwamba mnaitaka wizara iweze kuanzisha dirisha la pili la mikopo kwa vijana. Sasa kuanza kutoa haya matamko ambayo ni ya kupinga, huoni kwamba ni mapema sana kulingana na taarifa ambazo mnazitoa nyinyi wenyewe pamoja na taarifa ambazo zinatoka serikalini?
Asante. Hoja nadhani nilieleweka vibaya. Nilizungumza kwamba yani Nondo kumpa mkopo haina maana kwamba Nondo ndio ana vigezo kushinda walionyimwa. Nieleweke vizuri, haina maana Nondo ana vigezo bora zaidi kushinda walionyimwa. Nina vigezo vya kupewa kama kijana wa kawaida kabisa, lakini mimi, watu kama mimi wenye vigezo kama vyangu ni wengi sana wamenyimwa, na watu kama mimi wenye vigezo hata zaidi ya mimi wamenyimwa. Ndio hoja yangu. Yaani mimi nina vigezo ndio, lakini kuna watu wana vigezo kama Nondo wamenyimwa. Kuna watu wengine wana vigezo zaidi ya Nondo. Mimi nimeona proposal moja kijana mmoja amenipa ya kuvua samaki, ya uvuvi wa samaki, yani kufuga samaki, kaeka mpaka picha. Mimi ningetakiwa kuweka picha ya marori ya viazi humu ndani nini na nini kama ushahidi, lakini hakuna. Lakini jana kaeka mpaka picha, dokumenti yake yuko vizuri sana, amenyimwa mkopo. So si kwamba sina vigezo navyo, lakini kuna wengine wana vigezo kama mimi wamenyimwa, ambao walipaswa kupewa, na kuna wengine wana vigezo zaidi yangu wamenyimwa, ambao walipaswa kupewa. Hoja yangu inabaki, serikali inafanya maigizo. Serikali ingekuwa inatoa kwa kuangalia vigezo nini na nini, vijana wengi wangepata, kwa sababu huwezi kusema katika vijana 30,384 umetoa mkopo kwa vijana 78, hata kama kwa orodha yao waliosema vijana 1968 ambao ni orodha ya uongo, bado ni orodha ndogo sana, ni orodha ndogo sana kwa awamu ya kwanza kuomba. Sasa wamesema ile jambo ni endelevu. Endelevu, uendelevu ni wa namna gani? Uendelevu unapaswa uende sambamba na orodha ya walioomba. Yaani wameomba watu 30,000, unatoa mkopo kwa watu 100, alafu unasema kwamba ni endelevu. Kesho unatangaza tena hawa 30,000 waliokosa kesho wataomba tena, utapata watu walioomba 40,000, utatoa mkopo kwa watu 200, unasema ni endelevu. Like serious? Hao ni kuchezea na akili. Orodha ya awamu ya kwanza iendane na namba ya walioomba. Wameomba 30,384, basi angalau wapate 29,000. Basi angalau katika hiyo awamu ya kwanza kulingana na idadi ya vijana Tanzania, basi wapate hata 28,000. Yaani wameomba watu 30,384, unatoa kwa watu 78. Unatoa kwa watu uliowatangaza wewe watu 1961. Alafu wanatangaza orodha pili. Vijana watakuja kuomba vijana 40,000. Then utatoa kwa watu 2,000. Utasema umetoa mkopo. Haipaswi. Lazima uwiano uendane na orodha ya watu walioomba. Nchi hii ni ya vijana. Vijana wengi uchumi wao sio wa kuridhisha, hawajui kesho yao. Kwa hiyo utolewaji wa mikopo hata kama ni awamu iendane na uwiano wa walioomba. Yes.
Na swali hapa.
Swali la mwisho.
Haya, kwa press iliyopita na leo umerudia kwamba nyinyi kama ngome ya vijana, bila shaka pamoja na vijana wengine wa ACT waliweza kwenda kuomba, lakini imeonekana wewe ndo umepata. Unaweza ukatuambia hapo mliomba wangapi na wangapi wamepata katika upande huo waliomba upande wa ACT?
ACT kwa ambao nawafahamu mimi, naibu wangu Rukaya Muhammad Nasir aliomba, naibu katibu wetu wa Ngome Vijana aliomba. Kakangu anaitwa Mshenga kutoka Tanga aliomba kwa niaba ya uvuvi wa samaki Bahari Kuu, amekosa. Kwa hiyo vijana takriban ambao nawajua ni takriban vijana 12. Achana na wale ambao tuliwa convince, ambao vijana kawaida wasiokuwa na chama tuliwa mobilize waombe. Wote wamekosa. Hawa 12 ambao tunawafahamu pia wamekosa. Huyu dada nimewatoleni mfano amekosa. Na sasa hivi wanakuja zaidi inbox DM ya Instagram. Kaka, mimi nimeomba, niliomba shilingi milioni ngapi tu lakini nimekosa. Kwa hiyo orodha ni nyingi ya ushuhuda kwamba vijana wamekosa. Kwa hiyo wale wote kwa orodha ambayo nafahamu mimi ambao nawajua wote wamekosa. Ni mimi ndio amenipa. Na mimi wamesema bado kuna mchakato wa CRDB na usubiria. Nasubiri mchuje.
Nasubiri mchujo wa CRDB.
Watakupa ila
Tunawashukuru. Mimi kama mimi ningekuwa naenda kuandika hii habari, kama mimi ningekuwa naenda kuandika
Kama ni wewe. Lengo ni tofauti tofauti, lakini kama wewe
siendi kwenye engo, tunashauriana sasa kitaaluma. Abduli amesema serikali imetoa namba yake 1900 na ngapi?
1961.
61. Na hapa tumeona Abduli anasema ni 78. Hizi ni orodha mbili ambazo zinakinzana, lakini hoja ya Abduli inasema kuna watu wengine wameongezwa katikati.
wameongeza
Mimi ningeenda kumtafuta, kama mimi ningekuwa naandika, ningeenda kumtafuta Joel Nanauka na waziri wa vijana, anipe hii sababu ya hawa watu wa katikati wanaingiaje kwenye mikopo ya binafsi ambao ndio ningeenda kutafuta sehemu yangu.
hiyo kuongeza
tunaenda kufanya hivyo.
Namba yake hapa ya Joel kama
bwana yuko
Sasa sijapokea leo.
0743.